Umetolewa na kamishna wa kaunti ya Kwale. Tuangazie masuala mengineyo ambapo wasiwasi umetanda katika kijiji cha Boma, eneo la Kiwanda, kaunti ya Kiambu, baada ya watu wanaoshukiwa kuwa wateketezaji kuchoma nyumba ya familia moja kufuatia majaribio kadhaa yaliyoshindikana awali. Kwa mujibu wa wakazi, jaribio la kwanza lilishuhudia magari yaliyokuwa yakitumiwa na washukiwa yakiteketezwa na wananchi, huku jaribio la pili likizuiliwa baada ya majirani waliotoa taarifa kwa haraka. Hata hivyo, shambulio la hivi punde liliacha familia hiyo ikikadiria hasara baada ya nyumba yao kuteketea kabisa kwa moto na kuwalazimu kutafuta hifadhi kwa majirani. Kamanda wa polisi wa eneo hilo la Ndeiya, Roslyn Mnyororo, amethibitisha tukio hilo.
Nipigia simu wakaniambia wamevamiwa tena. Kukuja nikakuta washachoma. Wakaniambia wamekuja au watu walikuja na mitungi za nini za diesel na petroli na walikuwa wengi. Na sasa unaona wakifika walifika kama wako anawea. So hakuna mtu alikuwa amejitayarisha. So walifika na kuingia na kuanza kumwagilia nyumba mafuta na kuwasha. So before brother yangu atoke na cousin mwingine wangu anakaa hapa, walikuwa washafanya kile walikuwa wamekuja kufanya, na wakaambiwa na mwenye alikuwa amewaleta wavamie hata huku. Ndio walikuja kama wamekimbia, lakini hata wakavamia hata brother yangu, by the way, wamemkata mkono na hapa, na wakavamia hata huyo mwingine kazini yangu wamemuumiza hapa na wamemkata. Ndio sasa before sasa duru watu wasikie, walikuwa washafanya kile walikuwa wamepangia kufanya na wakaanza kutoroka.
Ni mara ya tatu yenye wameweza kuvamia, lakini mara ya mwisho ndio wameweza kuchoma kila kitu. Mara ya kwanza waliweza kuvamia na wakaiba vitu mingi sana na wakaharibu vioo na kila kitu hapa, lakini sasa kwa hii mara ya tatu ndio wameweza kuvamia na kuiba vitu na kuchoma pia.
One house has been burned and two culprits have been arrested. The case is under investigation.
Waandishi wa habari mjini